Baada ya haya yote kutokea ambayo yametokea hivi karibuni kuhusiana na Tanasha kuja Bongo, Tanasha kuonekana pia kwenye party wakiwa pamoja, yeye pamoja na mtoto wake pamoja na Simba wakikata keki ya birthday, unajua. Sasa vurugu nyingi ama maneno mengi ya watu yakaelekezwa kwa Zuchu na wengi wakawa wanaongea kuhusiana pia na Zuchu, the way ambavyo atajifeel, the way ambavyo pia Zuchu ataichukulia hiyo moment na hiyo situation. Utakumbuka pia yashaongelewa mengi sana na mpaka yeye mwenyewe Zuchu ashakiri kwamba yupo single, lakini alikiri juzi kati kwamba hawezi kufanya jambo lolote lile pale sasa hivi, zaidi zaidi tu yuko busy na maisha yake na Mondi naye na maisha yake, kwa sababu sasa hivi yupo single, so ana uhuru wa kufanya jambo lolote ambalo anataka yeye kulifanya. Sasa imeibuka issue mpya tena kuonyesha wazi kwamba Zuchu sio mwepesi wa kukata tamaa na hataki kabisa kukata tamaa kumwacha huyu ambaye ni mpenzi wake. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye pia sasa hivi Diamond na familia yake nzima wapo kwa Tanasha Donna na wana ukaribu mkubwa kabisa na Tanasha Donna. Imekuwa vipi sasa Zuchu ameonekana kwenda tena kutafuta zawadi kwa ajili ya kumpa Simba la Masimba Dangote, akaona ni mambo yameongelewa sana na ameenda zake pia kujitafutia vijizawadi vya birthday ambavyo pia atampatia bebi wake kwa muda wake ambao anautaka. Na hii inaonyesha wazi kwamba Zuchu hataki kukaa kinyonge na hataki pia mbambamba ati kwamba amekata tamaa. No, hajataka pia kulionyesha hilo. Lakini pia juzi kati Zuchu aliposti clip akiwa anaimba wimbo wa Kasimu Mganga ambao ngoma hiyo inaitwa Haiwezekani. Unaona zile ngoma Haiwezekani, ni kuna kitu pia ambacho amekimaanisha kwenye huo ujumbe ya ngoma hiyo hapo ya kwake Kasimu Mganga ambayo inaitwa Haiwezekani, ni kwamba pia amededicate kwa Diamond Platnumz kwamba hata afanye nini ila yeye hawezi kumwacha. Yaani sijui hata Diamond apinduke vipi, aruke sarakasi gani ambazo yeye anataka kuziruka, lakini Zuchu hawezi kumwacha, na ndio maana maneno ya wimbo kama ambavyo tunafahamu wimbo huo ambao unaitwa Haiwezekani, maneno yanayosikika kwenye hiyo ngoma ni kwamba haiwezekani nikuache wewe, haiwezekani nikuache wewe unayenipendeza, unajua siendi kwa mwingine yeye. Ni ushahidi tosha pia Zuchu ameona kwamba yani hata iwe vipi, hata iweje, hawezi kabisa akamwacha bebi wake ambaye ni Diamond Platnumz, licha ya kwamba amekuja Tanasha Bongo, licha ya kwamba pia familia yake imeonekana sasa hivi imemtenga na imemgeuka, imeenda kwa Tanasha moja kwa moja. Sasa imekuwa pia ni kivumbi, mambo yamekuwa pia yanazidi kutaradadi zaidi. Sema kuna watu pia nao ambao wameenda kuweka ushauri wao na mambo mengine kaa hizo. Wengine pia wameweza kuzungumzia vitu mbalimbali, kama mfano kama huyu Madam Ton amesema ndo aimbe kama ana majipu au kaimba usiku wa manane. Hivyo ndivyo ambavyo ameimba, lakini ameongea huyu anaitwa Rehema anasema Zuchu, mimi naomba uniangalizie huyo wa nyuma yake ni nani huyo anayemshika nywele. Naona kuna clip pia kwamba kuna mtu anaonekana kwa nyuma hapo, lakini pia Kim Sari anasema wengine tutaimba usiku wa manane. Noma sana. Lakini pia kuna huyu ameitwa Meji 664, yeye amesema she's wasting her time na hiyo sura yake ya dash dash dash, kwani you must you force yourself kwa mtu uzee ni kitu mbaya sana. Fakacheka naona mashavu ya Mama Nunu. Mama Nunu ni nani? Afu akacheka pia na yeye. Lakini pia utakumbuka mwanzoni kabisa nimekujuza kuhusiana pia na Zuchu kwenda kujinunulia zawadi zake kwa ajili ya kwenda kumpatia baby boy wake. Najua kwa gia ya kumpa zawadi mama mkwe wake ambaye pia ni mama yake Diamond. Sasa Zuchu pia ameonekana yupo somewhere anafanya zake shopping, anataka kununua zawadi kwa ajili pia ya kwenda kumpelekea Mondi wake ama mtu wake. Sasa kuhusiana na hili ni kwamba hajakata tamaa na hawezi kukata tamaa kabisa pia kutokana na haya ambayo pia yamekuwa yakiendelea. Sasa nimeona hata watu pia wanaongea vitu vyao vya tofauti. Kuna huyu anaitwa Emi_Miguel amecomment kwamba huyu msichana ako na roho ya chuma, mimi siwezi kwa kweli. I can't take it never. Hivyo ndivyo ambavyo pia amecomment, lakini pia Unique Ziara yeye amesema mi namuelewa Zuchu ila nashindwa kueleza namuelewaje. Tanasha na Mondi ni wazazi, kuna matukio ya mtoto wao lazima yatawakutanisha na wote ni mastaa. Kama wanaweza kukumbatiana na mashabiki na washikaji zao wa jinsia tofauti tofauti, kwa nini wasiwe karibu na kukumbatiana wanapokutana, kuonyesha mashabiki wao kuwa hawana chuki kati yao, watabaki kama wazazi na washikaji. Na Zuchu kuwepo eneo la tukio haitaleta maana cause anayekosa uhuru ni Mondi na anajua sio sawa kumzuia Mondi asiwajibike kwa mtoto wake kisa yeye, ila mwisho wa siku Mondi anarudi kulala kwa Zuu. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameweza kutia komenti yake huyu hapa Unique Ziada, komenti fulani pia ambayo iko na very point, unaona eh? Yeah, lakini pia kuna mwingine huyu hapa amesema ukute mwenzenu anatafuta kamba akajinyonge, yani anaitwa Mami J. Yeah, lakini pia kuna mwingine anaitwa Queen Kisauti anasema ndo kwanza Dazu hana habari. Afu pia Sumasha yeye ameanza kwa kuguna kwamba maybe ni zake, mbona Diamond asiamue tu moja awaoe wote, maana kesho utamuona Zuchu na Diamond. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Afsa anasema mchepuko kakazana kweli. Yaani kwamba Zuchu ameshakuwa mchepuko tena. Lakini pia kwenye huyu anaitwa Kanmo amecomment kwamba yani amejikausha kama ukuni, anajifanya hana habari na birthday. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kutia comment yake. Lakini pia nimeona comment ya George anasema mai wetu yupo huku anatafuta zawadi ya birthday, maskini ya Mungu. Hivyo ndivyo pia na yeye ameweza kuzungumza. Unaona kabisa watu wengi vile ambavyo pia wanazungumza na wanayaongea ni kuhusiana pia na yote ambayo yamehappen. Sasa Zuchu yeye amedhihirisha na ameweka wazi kwamba haoni kama kuna haja ya yeye kukata tamaa. Ukiangalia kuanzia mfululizo wa posti zake ambazo amekuwa akiziposti, kuna ile posti ambayo ameiposti akisikiliza ngoma ya Kasim Mganga inaitwa Haiwezekani. Alafu pia kuna hii hapa posti yake nyingine ambayo ameposti huko busy kwenda kutafuta vijizawadi, anafanya shopping zake. Ni kwamba ameamua tu kusema anayapotezea haya mambo yote na maisha mengine yanaendelea. Na ukiangalia posti zake the way ambavyo zinaenda, watafsiriji wa mambo wanakuambia Zuchu ni mtu ambaye amempenda kweli Diamond na hawezi aka move on kwa maana nyingine yoyote ile pale. So ni ngumu sana kwake kuweza ku move on kwa sababu pia tayari anamuelewa mchizi ile kinoma, unaona eh? Anamuelewa mchizi ile kinoma noma. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea na vinafanya watu wengi waamini kabisa kwamba Zuu hawezi akakata tamaa jinsi ya kumpenda Diamond Platnumz ama akaamua pia kumpotezea kabisa, na ndio maana ngoma inaitwa Haiwezekani, ndio ngoma ambayo ameisikiliza sana na ameimba sana, na hivyo vijizawadi pia anakwenda kumpelekea bebi wake ili kuonyesha kwamba wako pamoja na misha mingine kaa hizo. Yo, hii inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.